Lakini nimesikia maneno mengi sana hususan kwa jimbo letu la Mbeya, watu wakisema basi kwa sababu mikutano ya hadhara imesharuhusiwa Mbeya kutakuwa na kasheshe. Naomba niwatoe hofu wa Tanzania pamoja na wana Mbeya, hususan wanachama chetu cha Mapinduzi. Kwa ajenda ya upinzani Mbeya mjini ishakufa. Ajenda ya upinzani Mbeya mjini ishakufa. Lakini pia kwenye huu uongozi ambao tunao Mbeya mjini chini ya mbunge wetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu, mambo makubwa ambayo yamefanyika, mambo ya kiutashi, kiutaalamu ambayo yamefanyika kwenye sekta zote, iwe maji, iwe elimu, iwe afya, iwe barabara, hakuna sekta ambayo mheshimiwa mbunge hajaigusa. Lakini kwa namna pekee watu wengi wameshindwa kutafsiri lengo la Mheshimiwa Rais ni nini. Mheshimiwa Rais, kwanza nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano hii ya hadhara. Moja kwa moja, lengo na dhumuni kubwa ni kutaka kuliunganisha taifa. Anataka tuungane kama taifa bila kujali itikadi za kichama. Kama mnavyojua, swala la kimaendeleo halina itikadi za kichama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, dhamira ya dhati alionayo kwanza kutuunganisha wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kama tunavyojua, palipo na umoja na mshikamano ndipo maendeleo yalipo. Kwa hiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais kuruhusu mikutano hii ya hadhara ni njema, lakini moja ya faida ambayo tutaipata sisi kama Chama cha Mapinduzi ni kuona wapi panavuja. Kama mikutano ya hadhara imeruhusiwa, manake ni kutaka kujua wapi bado panahitaji kutiliwa mkazo, panahitaji msukumo wa dhati. Kwa hiyo mimi niwaombe tu waandishi wa habari kwamba sisi Mbeya hatujapata hofu hata kidogo. Na mimi kama mwenyekiti wa chama kwanza nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu nina mambo mengi sana ya kuzungumza. Nina ajenda nyingi sana za kuzungumza. Nina hoja nyingi sana za kuzungumza. Kwa sababu wenzetu wanapopanda majukwani kuzungumza hatupaswi kuwashambulia. Ya lazima tutengeneze nafasi wazungumze, lakini kama sisi Chama cha Mapinduzi kazi yetu kubwa ni kujibu hoja za wenzetu. Kama hoja zao zina maslahi kwenye taifa, ya lazima tuzifanyie kazi. Lakini kama hoja zao zina maslahi kwao binafsi, hatuwezi kufanyia kazi ya kila jambo ambalo mtu analihitaji. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi niwahakikishie kupitia Samia ambaye ni rais wetu, lakini pia ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mimi niseme tu hili jambo limepokelewa vizuri sana. Nikizungumza kwenye sekta mbalimbali huko, mimi nadhani wengi sasa tutapoteana. Sisi kwenye kata ya Isyesye miradi ya maji imekuja, kwenye elimu imekuja, barabara mtakuwa mashahidi zimechongwa mpaka kule juu. Sasa mimi nizungumze nini? Tuna mradi wa maji wa milioni 400. Unatoa maji mradi wa maji huo. Tumetengenezewa barabara zaidi ya kilomita 2 level ya Changara. Sasa tutazungumza mambo gani ndugu zangu? Sekta ya afya ndio usiseme. Sasa hizi waandishi wa habari mmekuwa mashahidi. Kila unapogusa kata yoyote wana zahanati au wana kituo cha afya. Kuna kata zingine zimebarikiwa kabisa, wana vyote viwili, wana zahanati, wana kituo cha afya. Lakini kwenye swala la elimu tumeshamuona Mheshimiwa Rais huko nyuma tulishazoea mashuleni wanafunzi walikuwa wanaenda kwa awamu zaidi ya moja, awamu zaidi ya moja. Lakini sasa hizi Mheshimiwa Rais walitenga fedha zaidi ya bilioni 160 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa zaidi ya 8,000. Mmeshaona wanafunzi zaidi ya milioni 1,100,000 na ushe wamekwenda kwa awamu hii moja. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametugusa hadi vijana. Mikopo ya halmashauri ya asilimia 10 wote mmeiona. Kila kona mikopo ile vijana wananufaika. Lakini kwa bahati nzuri zaidi kwenye sekta ya kilimo, nipongeze sana waziri, nipongeze sana Mheshimiwa Rais. Wamekuja na mfumo unaitwa BBT, Building Better Tomorrow. Jamani, kwa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya ndio iliyoteuliwa. Tunakwenda kutengeneza ajira za vijana nchi hii zaidi ya milioni 300. Sasa unakuja na hoja ipi nyingine ndugu yangu? Tunakwenda sisi soya, zao la soya, serikali inatuwezesha matrekta, serikali imetoa ekari zaidi ya 500, serikali inakwenda kutupatia mbegu ya soya. Sasa unataka serikali ifanye nini ndugu yangu? Sasa hizi kwa Mbeya mjini, mimi swala la ubunge tunajua tu Dr. Tulia 2025 ni habari ya mjini. Ni mambo ni makubwa. Amewagusa kila watu wa kila aina. Usizungumze kina mama, usizungumze vijana, boda boda, machinga, walemavu. Kwenye kila sekta amewagusa. Nadhani nyewe mtashuhudia mwaka jana Mheshimiwa Tulia anagawa majiko kwa kina mama wasiojiweza.
Kuna watu alikuwa anatoa mitaji ya kila mwanamama 100,000, kila mtu aliona. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa watu, amejiexpress sana kwa watu, ameamua kwenda waliko watu ili kujua changamoto walizonazo. Kwa hiyo nampongeza mno Mheshimiwa mbunge, lakini pia Mheshimiwa Spika. Kama mnavyojua ndugu zangu, huko nyuma tusio wanafiki. Tumekaa Misri miaka 10. Leo tumekuja kwenye nchi ya ahadi, tuko Kanani huku kwenye asali na maziwa. Kwa nini tusiwaambie Tanzania uzuri wa Chama cha Mapinduzi? Kwa nini tusiwaambie Tanzania mambo makubwa ambayo yamefanywa na serikali? Brother, leo tunapozungumza waandishi wa habari mashahidi. Halmashauri ya jiji la Mbeya, kila ukimgusa diwani saizi ana mradi ambao unaendelea kwenye kata yake. Kwa hiyo mambo ni makubwa makubwa. Juzi muona madaraja yanazinduliwa kule juu. Mambo ni makubwa ambayo halmashauri ya jiji la Mbeya yamefanyika. Lakini pia kama tusipozungumza hiyo, amekuja mtu ana muda wa miezi michache sana. Sasa hivi ana mwaka mmoja. Tumeona hospitali ya wilaya tumepata. Jengo la akina mama lile pale, zaidi ya akina mama 400 wanajifungua kwa wakati mmoja, tumepata. Idude High School zinafunguliwa, tumeziona. Ndugu zangu, tuzungumze jambo gani lingine? Kwa hiyo mimi nadhani sijajua hoja gani ambayo watu wataileta, labda itoke mbinguni. Lakini kwa hoja za kisiasa ambazo tunazo msimu huu, nadhani upinzani hawezi akaja na hoja mpya ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeifanya. Na mimi niseme tu wa Tanzania, ya lazima tuungane. Umoja wetu ni ushindi wetu.
Kuhusu swala la mama kuruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa, sisi kwetu tumeichukua kama fursa, kwa sababu kimsingi na sisi ni chama cha siasa, kwa katazo pia lilituhusu, lakini sasa ndo wakati wetu wa kwenda kufanya kazi kwa nguvu, kwenda kutekeleza majukumu yetu kwa nguvu. Ninachowaomba ndugu zetu wengine wanaoita wa vyama vya upinzani, mimi niwaite wale watu wenye vyama vyenye mawazo tofauti, tukutane majukwaani. Mama amesisitiza sana tukabishane kwa hoja, sio matusi. Tuzungumze hoja, waibue hoja, na sisi chawa wa mama tupo kumsaidia kujibu hoja. Sisi hatuko kujibu matusi, tuko kwenye kujibu hoja. Kwa hiyo wale walioko tayari, hili ni wazo jema sana na lina afya na tija kwa taifa letu. Kama chama, kama nchi, tunaenda kupumua, lakini pia twende tukajibizane kwa hoja. Tusiende kuweka matusi, tusiende kuleta malumbano. Tunajenga Tanzania moja. Tukibishana kwa hoja tunapata hoja moja, lakini mwisho wa siku tutoke kama taifa tukiwa wamoja. Sio mtu anaenda kutusema vibaya huko nje, aseme tulibishana kwenye hoja ndani, hatimaye tumeibuka na hoja moja. Kwa kama chama tuko tayari, tumejipanga, na hili tunampongeza sana mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ni wazo jema, ni busara kubwa. Mungu aendelee kumtunza. Busara kama hizi tunazipata kwa viongozi wachache. Mungu atusaidie na Mungu amtunze sana. Mungu aibariki Tanzania. Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kung'ara, tutabishana kwa hoja. Hoja ndio ushindani na tutashinda.
Wakisimama majukwani wajitahidi kujikita kwenye sera. Wajitahidi kujikita kwenye sera kwa maana ya kwamba wasijikite kwenye matusi, kwa sababu hapo nyuma kulikuwa na ushindani, tulikuwa tunakosea, tunaingia kuanza kutukanana, kitu ambacho hatujengi. Kwa hiyo swala la msingi tujikite kwenye maendeleo ya nchi, sio kwenye matusi. Matusi hayajengi, matusi yanaleta ugomvi.
Kwangu binafsi naona ni vizuri sana rais wetu kuruhusu mikutano ya hadhara kwa wapinzani, kwa sababu tunatakiwa tujue sisi kama chama tawala tunakosea wapi ili waweze kuturekebisha au sisi tuweze kujirekebisha kwamba hapa tunakosea, hapa tunaenda sawa. Lakini pia amefanya hivyo ili tuonekane na sisi Tanzania au sisi kama chama tawala tuna wapinzani au tuna upinzani upo unaendelea kufanya kazi. Lakini pia ni vizuri tuwe na mpinzani, bila mpinzani huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ni vizuri uwe na mpinzani ili ufanye kazi kwa bidii, ili mpinzani wako asipate nafasi. Nadhani kwangu mimi ndio hivyo.